Watu wanaweza kumuelewa vibaya Zuchu, lakini mimi nimemuelewa vizuri kwa sababu yeye atakuwa sio wa kwanza na wa mwisho. Nimeona listi kubwa sana ya wasanii ambao walishaanzaga kufanya mazoezi na wakatengeneza shepu zao na wakaenda hospitalini kukutana na madaktari ambao wanahusika na kutengeneza muonekano. Mtu kama Nandy, Official Nai, Wema Sepetu ambaye yeye ndo kidogo alienda mbali zaidi kwa kufanya plastic surgery, lakini kwa wengine waliishia kukutana na madaktari ambao wameweza kuwatengeneza na kufanya pia muonekano wao kwa kawaida, ila sio kufanya plastic surgery, kwa sababu kuna daktari ambaye anahusika labda mfano kwa issue za mazoezi, lakini pia na kuzingatia baadhi ya vyakula, lakini pia na baadhi ya nguo na baadhi pia ya dawa ambazo atakazoweza kumpatia. Lakini issue ya Zuchu kutengeneza shape yake sidhani kama imekaa vibaya, na wala ye kutengeneza muonekano ili mradi aweze kuwa na muonekano mzuri sio issue ambayo inafanya pia baadhi ya watu kumchukulia tofauti. Na ndio maana nimekutolea mfano kwa nini Nandy alitengeneza muonekano wake, kwa sababu Nandy wa hivi sasa na Nandy wa nyuma ni vitu viwili tofauti. Na sio Nandy tu, kuna wasanii wengi sana kina Aunty Ezekiel ambao pia na wao walifanya hivyo. Kuna mtu kama Zari the Boss Lady kutokea Uganda ambaye pia ni mama watoto wake na Diamond Platnumz ex mama watoto, na yeye pia alishawahi kufanya kitu kama hicho. So ni kawaida kwa hawa dada zetu wamekuwa wakifanya hivyo, na labda pia kukutana pia na baadhi ya matrainers, yani mtu kama trainer ambaye anaweza kahusika kutengeneza muonekano wa mwanamke. Na nafikiri pia kuna yule trainer kutokea South Africa ambaye pia amekuwa akifanya kazi na madaktari tofauti tofauti kutengeneza pia mionekano ya wanawake, kwa sababu amekuwa na baadhi ya mazoezi ambayo yanakufanya ukifanya mazoezi kwa muda mrefu almost labda kwa mwaka mzima, basi ni lazima utakuwa na kishepu kizuri na utakuwa na muonekano mzuri. So Zuchu kuchukua uamuzi wa yeye kuanza kufanya mazoezi lakini pia kukutana na daktari wa kutengeneza shape yake ni jambo la kawaida. Of course kwamba ni maamuzi ya mtu na ni swala zima la mchezo wa pesa. So ukiona kwamba wewe hauna pesa ya kufanya ukaspendi na ukatengeneza muonekano wako, ni maamuzi yako, lakini pia ni kutokana pia na kipato ulicho nacho. Lakini aidha kwamba labda ungekuwa na pesa, huenda ungeanza kupata baadhi ya mawazo ambayo unahisi yanaweza kukuweka sawa. Na ndio maana pia leo hii tunaona watu kama kina Diamond wanatengeneza mionekano, wanakuwa na tattoos, lakini pia wanatoboa pua, wanatoboa masikio. Wao kwa mujibu wa akili zao wanahisi ni sawa, kwa sababu wanahisi kutengeneza vile ni kushape muonekano wake, kuendelea kuonekana kuwa ana brand. So pia hata kwa Zuchu tumefikia hatua ambayo anaona kwamba yeye akitengeneza muonekano wake kuwa na shape nzuri inaweza kumtengenezea pia marriage kubwa na kumuonyesha kwamba pia ni muonekano ambao utamfanya aendelee kuzingatiwa kuanzia kwenye soko la kimataifa. So ni kawaida, na ndio maana pia tumekuwa tukiona pia hata mastaa mbalimbali kutokea Marekani kama kina Cardi B, wakina Nicki Minaj, wamekuwa ni mastaa ambao wanavutiwa kutokana pia na attention ya jinsi mionekano yao ilivyo kwenye swala zima la kuwa na shape. So pia hata kwa Zuchu bwana, tusishangae na tusimuone kwamba labda ni mjinga, ni maamuzi yake na pesa ambayo atakayopewa labda na Diamond, ama ni maamuzi yake ya mchezo wa pesa kwa kiwango anachokimiliki. So cha msingi sasa tukutane kwenye comment section, lakini hayo yalikuwa ni maamuzi ya dada yetu Zuhura baada ya kuona kwamba ni wakati wa kufanya maamuzi ya kuwa na shepu na kutengeneza muonekano wake kwa kukutana na daktari, lakini pia na trainer atakayeweza kuhusika na mazoezi ya kutengeneza shepu yake.